Na klabu ya Yanga ipo katika mazungumzo mazuri kabisa na ya mwisho na kiungo wa Tabora United Najim Mussa, kiungo ambaye katika michezo ya hivi karibuni katika uwanja wa Chamazi Azam Complex aliweza kukonga nyoyo za mashabiki wengi wa mpira. Katika mchezo dhidi ya Simba, Najim Mussa aliweza kufunga bao ambalo lilikataliwa kulingana na mwamuzi line 2 kushindwa kuona kama bao lilikuwa limevuka uwanja. Baada ya mchezo kumalizika, mashabiki wa Simba wengi wao wakiongozwa na Dr. Mohamed waliweza kupendekeza kwamba uongozi wa Simba umuone kijana huyo kisha uweze kumsajili. Najim Mussa mwenye umri wa miaka 22 anavalia jezi namba 8 katika klabu ya Tabora United. Kwa mashabiki wa mpira ambao wanatizama soka katika soka la Ligi Kuu Tanzania Bara, basi watakuwa wamemuona kiungo huyo ambaye wengi wanamfananisha na Thiago Alcantara. Najim Mussa ukiachana na Simba, klabu ya Azam pia ilikuwa miongoni mwa timu ambazo zinatajwa katika dili hilo la kuweza kumsainisha kiungo huyo. Ukiachana hivyo, taarifa ambayo imeweza kutoka hivi karibuni ni kwamba Najim Mussa kwa sasa anamilikiwa chini ya Carlos Mastermind, wakala ambaye anawamiliki Mohamed Hussein Zimbwe wa Simba, Kibu Dennis wa Simba, lakini pia Mzamiru Yassin wa Simba, Bakari Nondo Mwamnyeto wa Yanga, Zawadi Mauya. Hivyo Najim Mussa ameongezwa katika listi ya wachezaji ambao wanamilikiwa na Carlos Mastermind, wakala ambaye msimu huu anaweza kapiga mpunga mrefu sana, kwa sababu wachezaji wengi mikataba yao inaenda ukingoni. Hivyo Yanga katika dili la kumsajili Najim Mussa wao wenyewe tayari taarifa zinaeleza kwamba wanataka kukamilisha dili hilo kabla michezo ya ligi kuu haijatamatika. Watu wengi wanazungumza kuhusiana na swala la iweje Yanga waweze kufanya usajili wa wachezaji wakati wamefungiwa usajili. Iko hivi, Yanga wanakabiliwa na madai ya wachezaji wawili, mmoja Lazarus Kambole, pili Mamadou Doumbia. Hivyo Yanga wanachotakiwa kukifanya kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanaweza kuzilipa fedha hizo ili waweze kufunguliwa usajili. Lakini usajili ambao wamefungiwa sio bani ile ya muda mrefu au sio bani ya msimu mzima, bali ni bani ambayo wanatakiwa kulipa kiasi cha fedha ambacho wanadaiwa na baadhi ya hao wachezaji ili waweze kufunguliwa kwa ajili ya usajili. Mwananchi, unao nafasi ya kuweza kutoa maoni yako kuhusiana na usajili wa Najim Mussa ndani ya Yanga. Je, Yanga walikuwa wanamhitaji mchezaji huyu au ni mchezaji ambaye unaona kama atenda Yanga basi mambo yake yanaweza yakawa sio mazuri? Lakini pia unao nafasi ya kuweza kutoa maoni yako. Je, Najim Mussa sehemu gani ambapo unaona ataweza kwenda kucheza na mambo yake yakawa ni mazuri? Lakini je, ni top quality kwa wachezaji wazawa, kwa maana ya wachezaji wa ndani? Bwana, endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment. Stories za usajili nyingi zinakuja. Unafahamu Simba wanashusha mkurugenzi mpya wa mkurugenzi wa ufundi TD